Na kwa sababu hiyo Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele kwa sababu tu wana utaratibu wa kuheshimu watumishi wa Mungu. Hawabaguzi.
Hawana ubaguzi.
Hawana ubaguzi. Hawana nini?
Ubaguzi.
Hawana ubaguzi. Sijui yenyewe mnalionaje hilo swala.
Ni kabisa, yani Chama cha Mapinduzi hakina ubaguzi. In such, watu wengi wanasubiri, wanatafuta kuona kwamba jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi au serikali iliyoko madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi ionyeshe ubaguzi, lakini bado serikali ile haijaonyesha ubaguzi. Inawasaidia wanyonge, inawasaidia matajiri, inawasaidia maskini, watu wote waliofuata maelekezo ya serikali. Unajua, mtu yeyote anayekubali maelekezo ya serikali ya mbinguni hawezi akaanguka, na yeyote anayekubali kufuata maelekezo ya serikali iliyoko duniani, huyo ni tayari amefuata maelekezo ya serikali ya mbinguni. Maana lile andiko lililosomwa linaambatana na serikali ya duniani, alafu na kuambatana na serikali ya mbinguni.
Ndio.
Yaani mtu yeyote anayeonyesha utii kwa serikali ya dunia ndio mtu yule anayepata utii kwa serikali ya Mungu wa mbinguni. Hata sasa mimi namshukuru sana kwanza mheshimiwa huyu Isaya Mwita ambaye ametii maelekezo. Unajua hii ni serikali. Hapa sasa hivi tunavyozungumza sisi ni serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni inapozungumza, serikali ya dunia na yenyewe inatakiwa kutii maelekezo ya serikali ya Mungu. Hii ni serikali ya Mungu, na serikali ya Mungu inafanya kazi yake kama ilivyoagizwa na Mungu. Na sisi kama serikali ya Mungu, alipoambiwa ndugu yetu au mwenzetu pale, mheshimiwa yule diwani na meya wa jiji la Dar es Salaam, alipoambiwa afuate maelekezo ya kwenda kutoa sadaka, akapeleka sadaka mahali alikoelekezwa. Ile ni maelekezo ya serikali ya mbinguni. Alipofuata yale maelekezo na akafuta, baadaye akaambiwa pia na nabii, futa kesi mahakamani.
Yes.
Akafuta ile kesi. Alipofuta ile kesi mara moja, hata sasa unaona kama wanafanya bado figisu, figisu yao haina nguvu mbele ya sadaka. Unajua viongozi wa siasa waache kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tupo sisi serikali ya mbinguni hapa, na serikali ya mbinguni inapofanya kazi, inafanya kazi pamoja na viongozi wa siasa na wa kidini na viongozi mbalimbali wa kiraia na jamii yote ya watu wa Mungu ambao wapo duniani na watu ambao wanaishi. Hao wote wakifuata maelekezo ya serikali ya Mungu lazima wapate mabadiliko. Unajua huwezi kumchanganya rais na mambo ya kijinga ya kidiwani. Unajua ni mambo ya kijinga kabisa. Tukisema mambo ya kijinga maana yake upumbavu utawatoka na ujinga unaweza ukaelimishwa. Upumbavu ni mtu aliyepumbazika, lakini mjinga ni mtu anaweza kuelimika. Sasa kupambana na vitu ambavyo viko nje ya sheria na mikataba ya kikazi na mikataba ya mwelekezo na mwonekano wa sheria inavyozungumza, Mwita yuko tayari. Je, hawa madiwani kutengeneza na kusaini majina feki ni halali? Si Mungu atawashughulikia? Mungu atapigana na maadui zako mheshimiwa. Mungu atapambana na watu wako wanaopambana na wewe. Hakuna mtu ambaye amewekwa kwa lengo na makusudi ya Mungu akaondolewa kwa lengo la wanadamu. Mpango wa mwanadamu hauwezi kutimia juu ya mwanadamu kwa namna ya kibinadamu, lakini mpango wa Mungu utatimia juu ya mtu kwa namna ya vile anavyoelewa. Mimi nitake kumpongeza rais wetu kwa kumalizia kwangu, niseme rais wetu anafanya kazi iliyo nzuri. Kwanza haingilii sheria za madiwani, haingilii pia sheria za wabunge, haingilii sheria za wakuu wa wilaya.
Yes. Yes. Yes.
Anafanya kila kitu kwa utaratibu. Sasa hao wanaotengeneza figisu za kutengeneza tengeneza, hawa wanajipotezea mwelekeo wa maisha yao na mwelekeo wa kazi yao. Na ndani ya mwaka huu hawa madiwani wasipokuwa macho hawatarudi kwenye kiti chao, kwa sababu wanafanya mambo ya figisu na raia wote wanajua. Madiwani mpaka wanasaini majina feki, wanaandika vitu ya uongo, wanaandika muda wa kuingia hata wa uongo, wanapanga maneno ya uongo juu ya mtu, wakati kuna sheria na mipango sahihi ya kumtoa mtu ndani ya madaraka. Mungu awabariki. Mungu ambariki rais wetu, Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wote, na pia Mashimo anafanya kazi nzuri sana. Tunapofanya kazi pamoja hivi, si ni viongozi au wachungaji wa kuliombea taifa letu. Tunaombea taifa la Tanzania. Kama tunaliombea taifa la Tanzania, tunataka Watanzania na viongozi wa kisiasa watii mamlaka yaliyopo, mamlaka yaliyowekwa na Mungu.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nataka nimpongeze meya wetu Isaya Mwita kwa sababu ya kutii agizo la nabii Komanda Mashimo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio wote ambao wanaitii mamlaka ya mbinguni. Na kama kaitii mamlaka ya mbinguni kupitia kinywa cha nabii wa kweli Mashimo, mimi najisikia kumbariki meya wetu Isaya Mwita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma maandiko kitabu kile cha Yeremia 1 ile 19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeremia 1:19, maandiko ya Mungu yanasema pale kwamba wanaoshindana na wewe watafanya kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Matendo 1:8.
Yeremia 1:19.
Yeremia 1:9.
Yeremia 1 imeandikwa.
19. Huyu mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu Meya Isaya Mwita, kwa kuwa ametii sauti ya Mungu kwa kinywa cha nabii Komando Mashimo, Mungu anasema tumbariki. Na sisi kama watumishi wa Mungu tuone andiko hilo linavyosema. Huyu meya, japo kuna mambo mengi yamefanyika, figisu nyingi ndani yake, lakini huyu ni chuma kutoka mbinguni.
Amen. Amen.
Huyu ni chuma.
Amen.
Tuone kwanza ile mstari wa 18.
Imeandikwa, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wa boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Maana tazama, ndio mji wa boma, ndio juu ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wote, ndio
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
hawatamshinda. Amen.
Maana mimi ndipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen. Hiyo ndo baraka ambayo tunaiachilia leo kwa meya wetu Isaya Mwita. Yeye ni chuma hapa kwenye nchi ya Tanzania. Figisu zote zinazofanyika haziwezekani kumshinda. Na sadaka aliyotoa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Paulo Bendera, ile sadaka bado inanena mema na inamshindia maadui zake. Mungu anasema yuko pamoja naye ili kumwokoa. Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu awabariki sana watazamaji wote mnaosikia habari hii, mnaopata habari hizi. Nataka niseme ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania inakuwa na amani. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania kwa mzigo. Hatutaki machafuko yatokee, hatutaki damu imwagike, hatutaki mabaya yatokee. Tunachotaka amani itawale Tanzania, tunachotaka haki itawale Tanzania.
Amen.
Na ndio maana tunawasisitiza watu wote ya kwamba huyu rais aliyewekwa Mheshimiwa John Joseph Magufuli amewekwa na Mungu kwa awamu hii ili atutumikie Watanzania.
Amen.
Tunachotakiwa ni kumtii, ni kumheshimu, na hapo tutaziona baraka. Kwa hiyo kumhusisha rais na mambo ya ajabu ajabu, hiyo si sawa, na unaweza ukajipatia hukumu, maana huyu rais amewekwa na Mungu. Mungu awabariki sana.
Ajipatia hukumu. Lile andiko pale, nafikiri hujalisoma vizuri lile andiko.
Ngoja nilisome vizuri.
Lisome vizuri lile andiko.
Limeandikwa hivi: hivyo amwasie mwenye mamlaka, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Amwasie mwenye mamlaka anashindana na sheria, maana yake hapo anashindana na sheria ya Mungu.
Yes.
Endelea hapo.
Hapa mbele anasema hivi, nao washindanao watajipatia hukumu.
Nao wanaoshindana na mamlaka au sheria ile iliyowekwa watajipatia hukumu, maana yake wamekwisha kuhukumiwa. Endelea.
Yes. Na hapa mbele mstari unaofuata anasema hivi, kwa maana watawalao hao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Bali wataka wasimwogope mwenye mamlaka. Fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Aha. Ukifanya mema kwenye nchi hii
Yes.
Utapata sifa.
utapata sifa mbele ya mtawala.
Asante.
Na kuna watu hawaelewi. Tukizungumza mambo haya wanasema sisi ni wanasiasa. Sisi sio wanasiasa. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tumeambiwa na Mungu tuheshimu mamlaka.
Amen.
Na ukisoma ile Zaburi ya Mhubiri sura ya 8 kidogo tumalizie tu. Mhubiri sura ya 8.
Mhubiri sura ya 8.
Ule mstari wa 6. Twende Mhubiri 6. Mhubiri 6.
Yes. Mhubiri 6 hii hapa.
Hiyo. Oh, Mhubiri 6. Hebu ngoja mambo tujifunze kidogo. Yeah. 8 mstari wa kwanza.
Yes.
Hebu tuende nao vizuri.
Huyo wafanya nini?
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, neno la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina nguvu kuliko maneno yote.
Nina kabisa.
Rais Magufuli, Mungu amempa nguvu. Ndio maana tuna leo wala rushwa wamepigwa chini, mafisadi wanapigwa chini, wahujumu uchumi wanapigwa chini, wanaofoji vyeti wanapigwa chini, matapeli wanapigwa chini.
Wanapiga chini.
Ni kwa sababu ana nguvu na mamlaka.
Wapambanaji wote.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sisi hatuna mambo mengi ya kuzungumza, ila narudia tena, tuheshimu mamlaka
Amen. Yeye ndio.
Amen.
yaliyopo na migogoro ya baraza la madiwani jijini Dar es Salaam msiichanganye na serikali. Serikali ya Rais Magufuli awamu ya 5 haihusiki. Haya ni maono ya kinabii. Maana Mungu nikamuuliza, serikali inahusika? Mungu akasema mtumishi wangu hahusiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan hawahusiki, wala hakuna mkuu wa mkoa wala wa wilaya popote anayehusika na ile tifutifu. Kusema ukweli, hakuna anayehusika, ila madiwani wenyewe tu wamekula maharage yao wakashiba, wengine wakavimbewa, basi wakaamua kufanya vita na mwenzao. Nami niwaambieni ukweli, kwa sababu mheshimiwa ametoa sadaka akaenda, sikumwambia akaomba sadaka, maana Tanzania kuna mambo ya ajabu kweli. Nikilizia sadaka wanasema nina njaa, mimi sina njaa. Hakuna mtumishi wa Mungu mwenye njaa duniani. Tumebarikiwa na Bwana. Msipotoa sadaka, Mungu analeta kunguru ametoa mkate na nyama. Kunguru akiondoka, Mungu anachia la kwale. Kwa jambo la msingi, kiamba tena sadaka tuna maana. Ndio maana nikamwelekeza mtoto mtumishi hata Nabii Paulo Bendera apeleke sadaka kule ili Mungu amjibu, na alifanya hivyo. Niwaambie tena wanasiasa, ni wakati wa kuheshimu watumishi wa Mungu.
Yes.
Heshimuni. Msipige matabaka. Wewe kama ni Mkatoliki, sawa, ni kweli Mungu yupo. MKKT, Mungu yupo. Mwanglikana, kweli Mungu yupo. Lakini Mungu anapotaka kusema na wewe, sio lazima mtumie mchungaji wako, askofu wako, nabii wako. Ndio maana sehemu moja Mungu alitumia punda kuongea
Akiwa na Balaam.
akiwa na Balaamu.
Amen.
Ndio.
Amen. Nachotaka niseme tu tunapomaliza mazungumzo haya kwa ajili ya kutakia amani nchi yetu ya Tanzania na kila kitu kiende sawa katika eneo la meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye amekubali kuitii sauti ya Mungu na amekubali kufuta kesi na amekubali kusimama na Mungu, na mimi nasema huyu meya Mungu atambariki sana.
Unajua jana wakati meya nilienda ofisini kwenda kuhakikisha ofisini. Meya niambia nenda ofisini. Nikamwambia nenda ofisini. Wasema bwana sijui nini, kuna barua na pesa za mambo gani? Akamwambia nenda ofisini. Acha na barua zao, nenda ofisini. Unajua nabii hapa, nenda ofisini. Ni hapo ofisini. Akaingia, nikamwambia sikiliza, kafute hilo shauri mahakamani. Na bahati nzuri hata Nabii Paulo Bendera akamwambia kafute hilo shauri